E bwana yo yo, this is Tonee Media. You already know right now tutakuwa na mastori mengi mengi ambayo tutakuwa tunakusanua kutokea ndani na nje ya Bongo. Cha kufanya endelea kuishi na sisi, unaweza kupata kupitia Instagram Tonee Media pamoja na YouTube Tonee Media na Twitter pia Tonee Media. Cha kufanya endelea kuishi na sisi, na leo nimekusogezea bonge moja la story. Sasa kabla sijakupa hii story, nataka uweze kusikiliza hii clip kidogo, afu then tuende sawa na unyama unakuwa mwingi. Oh yeah.
La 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 love you. What if I told you that I need you? Would you tell me that you need me too? What if I told you that I
Nadhani sasa ushaweza kuisikia, na nikikuuliza huyu mshikaji aloimba hii nyimbo anaitwa nani na nyimbo inaitwaje, nadhani utaanza kumbwela. Sasa kilichonisogeza siku ya leo kuweza kusogezea hii story ni kukusanua kuhusiana na huyu mshikaji, katokea wapi, ni nani, na anatokea nchi gani na vitu kama hizo. Endelea kubaki na sisi, and this is Tonee Media. Kama kawaida yetu ni kukuhabarisha, kukupa story zote ambazo zinabamba, zinawasha in and out of Bongo. E bana, mshikaji anaitwa Ali Gatie na hilo dude nilokusikilizisha hapo linaitwa What If. Mshikaji bwana ana uraia wa nchi mbili, nikimaanisha Iraq pamoja na Canada. Mshikaji huyu amezaliwa Mei 31 mwaka 1997, mpaka sasa hivi ana miaka 23, na alianza kuonekana kwenye soko la muziki, nikimaanisha alianza kuwa active mwaka 2017 ambapo alianza na ngoma yake inayoitwa It's You. Ilimsababisha mpaka kuweza kupenya worldwide na watu wengi wakaanza kumsikia kutokana na hiyo ngoma ya It's You. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Alivyoweza kuzaliwa mwaka 1997, wazazi wake waliweza kuhama na kuhamia nchini Abu Dhabi, huko Uarabuni. Pia wazazi wake hawakuweza kukaa sana hapo Abu Dhabi, wakahama pia na kwenda kitongoji kimoja kinaitwa Mississauga, huko nchini Canada kwa kina Drake na vitu kama hizo, na aliweza kuishi huko na kuweza kupata uraia. Sasa alivyokuwa nchini humo, harakati za muziki ndo zikaanza, na alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu sana wasanii kama Ed Sheeran, J. Cole na wengine wengi wengi, na ndipo alipoamua kuingia rasmi kwenye muziki mwaka 2016, 2017. Na kabla ya hapo aliweza kushinda mashindano mengi ya online. Yaani huyu jamaa alikuwa anaimba sana YouTube, anaposti clip zake na vitu kama hizo. Sasa kuna mashindano akawa anatokea online, akawa anapiga mshikaji na akawa anapata tuzo. So vile vitu viliweza kumboost mpaka akaamua kuingia rasmi kwenye muziki, akaachia ngoma yake It's You na ngoma nyingine nyingi nyingi, na hapo ndo safari yake ya muziki ikaanza. Bwana, mpaka kufikia sasa hivi mshikaji ana albamu yake ambayo inaitwa You. Humo ndani ya album kuna mangoma makali kama Learning on My Mind, kuna nyingine inaitwa Welcome Back, kuna nyingine inaitwa Used To. So hayo ni mangoma yake makali ambayo yanapatikana ndani ya album. Unaweza ukaingia ukazicheki na mzuka unakuwa mwingi sana. Na this is Tonee Media na tunawakilisha kama hivyo. Unaweza kutucheck kupitia Instagram Tonee Media pamoja na YouTube Tonee Media, mzuka unakuwa mwingi. Na mimi Tony Prati and I'm a mouse. Oh yeah.